Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Haleluya.
Amen. Nitasoma Waefeso sura ya 2 kwanza mstari wa 8, nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Haleluya.
Amen.
Hapo tu inatosha leo kuzungumza kitu ambacho Mungu anataka kusema na sisi. Utangulizi wetu ni kwamba tungeweza tukatangulia kusema kwamba aliyeokoka na ambaye hajaokoka wote wanapendwa na Mungu. Mungu anatupenda sawa sawa. Kwamba aliyeokoka na ambaye hajaokoka wote tunapendwa na Mungu. Wote ni watoto wa Mungu, wanapendwa na Mungu. Wote waliumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Biblia inasema Mungu amefanya watu kwa sura na mfano wake.
Okay.
Kama wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ukiona nasema Mungu anatupenda sawa, ila kuna kitu kinaitwa neema. Mungu akatanguliza neema kwako. Sio kwamba hao wengine hawataokolewa ambao unaona kwenye familia. Kuna kila mmoja anapokea neema kwa kadri ya siku zake ambazo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ulitangulia tu kupokea hiyo neema mapema, kwamba wewe yako ikawa tofauti. Ikawa Mungu ana, kwa sababu Biblia inasema hivi, lazima tuelewe kwamba ikiwa Mungu alikuwa hatupendi wote, asingekufa msalabani na aseme alikuja kufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasemaje? Anasema ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee ili aje afe, sio? Alafu ulimwengu upate kuokolewa kwa ajili ya upate kuokolewa kwa yeye, sio? Ambao wameshamwamini wanapata wokovu, ambao hawajamwamini tayari wameshakuhukumiwa. Mnaona hicho kitu? Hiyo pointi ishike sana, nitaelezea hapo mbele. Iko hivi, ikiwa Mungu alikuwa hatupendi, aupende ulimwengu, asingekubali kufa msalabani. Na kama kuna mtu anajidanganya anasema uokovu ni kwa watu wa fulani tu, anajidanganya. Naye yupo ndani ya uokovu. Yeye tu kinachotakiwa kwa aamini, anasubiriwa kuamini. Lakini na yeye alishaunganishwa kwenye uokovu kwa sababu Jesus died for everyone. Yesu alikufa kwa kila mmoja. Sio Muislamu, sio Buddha, sio Buddhism, yani wote, ulimwengu wote. Ulimwengu haujakaa tu kwenye matabaka. Anaposema ulimwengu anamaanisha wanadamu wote. Alikufa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo wanadamu wote wanapendwa na Mungu wa mbinguni. Hata kama unaabudu shetani, lakini bado Mungu hajaacha kumpenda mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Anachosubiri tu, anasubiri kwamba usikie sauti yake, atokee mtu anayepiga kelele, usikie, ujue ukweli ili urudi kwa amini Yesu. Kwa hiyo ikatokea kasumba kwenye familia zetu, watu wengi wakawa wanajiona kwamba wanajifurahisha wenyewe, wanaona kwamba wametumia akili zao sana au nguvu nyingi ili waokolewe. Wengi tukaamini kwamba tumeokolewa kwa sababu sisi tumependwa sana au kuna kitu cha special sana tulikitoa Mungu akatuokoa. No, you have done nothing my dear friend. I'm telling you. Hakuna kitu ulichotoa. Kuna neema tu ilikuangukia. Kujua hii njia sahihi ni hii hapa, lakini njia hii sio sahihi. Unataka kuniambia wewe ni bora kuliko wengine wote ambao wamekaa huko? No, it's just because of grace. Tusipotambua hicho, ndio maana ya neno la leo kwamba tuamue, tujue kwamba kuna neema iwafikia wanadamu yote inayowaokoa wanadamu, na hiyo neema ndio inayotuhifadhi, hiyo neema ndio inayotufunika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You are selected by grace. You are chosen by grace. Ni kwa neema ulichaguliwa. Lakini usije hata siku moja ukafikiri kuna nguvu ulitumia kwa sababu kuna kaka yako analewa, kuna kaka yako anaanguka baa huko, kuna kaka yako sijui anafanya mambo ya ajabu ambayo wewe mwenyewe unamhurumia, unamlilia, ukafikiri kwamba kuna nguvu ulitumia, kuna ziada ulitumia, kuna kitu basi ulimpa Mungu, you please God kwa matendo yako. Yaani kwa matendo yako ukasema kwamba kuna kitu unamfanya mpaka Mungu akakuokoa kwa sababu matendo yako yalikuwa mema sana. No my dear friend. Yeah. No any human being can please God. Hakuna mwanadamu yote anaweza kumpendeza Mungu. Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. All of us, but by grace we are saved. Nini maana ya wokovu basi? Kama wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, je, nini maana ya wokovu basi? Maana yake ni kwamba, maana ya wokovu maana yake ni nini? Ni kutambua there is someone died for me and let me believe in him, walk in him, live in him. Narudia. Kwa nini maana ya wokovu basi? Kama wote tumeokolewa kwa neema, na kama Biblia inakwambia kwamba wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa kwa utukufu wa Mungu. Anasema hapo zamani tulifarakanishwa na Mungu, tulikuwa wawili, maana yake Mungu kule na sisi kule. Lakini sasa anasema leo tumefanywa wamoja kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Yesu kufa msalabani ametufanya wamoja. Tumekuwa sio wawili tena, tumekuwa mmoja. Maana yake Mungu na wewe ni kitu kimoja. Maana yake wokovu haumaanishi kwamba wokovu ni basi kama ni hivyo, kama Biblia inasema kwamba tumetenda dhambi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nini maana ya wokovu? Maana yake wokovu ni kutambua by his grace, kwa neema yake nimeokolewa, nimwamini, nimtegemee, niamini Yeye ninakuwa salama. That's all. Hallelujah. Ndugu yako anayeelewa hajatambua hicho, akiamua hivyo tu neema inaingia ndani yake. Wokovu huja kwa imani, kwa kuelewa na kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. In order for grace to work for someone else, lazima kutambua. Ili neema ifanye kazi ndani ya mtu, lazima atambue. Usipotambua kwamba kuna neema inayomwezesha, inayookoa wanadamu wote, inayofikia wanadamu wote bure, wokovu haujaingia kwako. Kwanza utambue kuna neema ya Mungu inayofikia wanadamu wote, ndio iliyotuokoa, imetufanya tuwe kama tulivyo hivi. Sio kwa sababu ya akili nyingi ulizo nazo, sio kwa sababu ya matendo yako ni mema sana, sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu yani kuna kitu umetoa. Wokovu ni kipawa cha neema kutoka kwa Mungu. Hakuna anayeweza kulipa. You cannot pay, you cannot pay. No one can pay for it. It is a gift from God. Lazima uelewe ni karama ya Mungu ya wokovu, ni karama ya Mungu. No one can pay it. No one can pay it. You cannot pay, you cannot buy it. No. Hata ile karama unayesema kunena kwa lugha na vitu vingine sijui na nini, it is by grace. Kuna mtu anaweza akakaa miaka miwili hata mitano anajitahidi kwa gharama zote alafu anene. Unataka kuniambia shida ni nini? Ambacho alichonacho amepewa kingine, lakini sio hicho. Ndio ujue karama ina allocate, the grace ina allocate watu tofauti tofauti. So wote lazima mfanane mwana neema moja ili kuheshimiana pia kuwepo kwa wanadamu. Haleluya. Nimesema tumeokolewa kwa neema, sio nguvu za mwanadamu, sio akili zako, sio kwamba umetenda mema sana, sio kwamba kwa sababu unaenda ibadani kila siku naamka saa 11. Kuna watu wako kwenye, sio dini yako nzuri na kuokoa. I'm telling you, not because of a religion, sio dhehebu lako haliwezi kukuokoa dhehebu hata kama lingekuwa zuri namna gani. Lazima uelewe kuna neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ile ina stages, inaweza ikawahi ikachukua watu wa kwanza, lakini wengine pia wanakuja. Ndio maana Yesu anasema tuhubiri Injili, tushuhudie, ili kwamba angalipo basi kuna neema yake, atakayesikia na neema ile mwanguki, kwa sababu neema inakuja kwa kusikia. Cha kwanza kabisa lazima tuelewe, na pointi kama nne nitazungumza. Utangulizi wangu nimeeleza kwamba fundisho hili ni kwa sababu watu wengi wasijihesabu kwamba ni bora katika mambo yote yale. Lazima tujue kwamba sio ibada, sio nguvu, sio unachokifanya, sio kwa sababu wewe unampenda sana Mungu. Ikumbuke hatumpendi Mungu kwa kiasi hicho. Mungu ndiye alitupenda sisi hata akautoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Lakini hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kufika sehemu akatoa uhai kwa ajili ya Mungu. Kwenye somo hili napata pointi kama nne. Cha kwanza kabisa ni kwamba wokovu ni kwa neema. That's one. Tumekombolewa kwa neema. Neema ni fadhili za Mungu zisizokuwa na masharti. Hakuna masharti yote kwenye wokovu. Ni fadhili za Mungu zisizokuwa na nini? Masharti. Hatukustahili kuokolewa, lakini Mungu kwa huruma yake alituchagua na ametupatia wokovu kupitia Yesu Kristo. Aliamua mwenyewe kuacha mbingu, akauvaa mwili kama mwanadamu ili aje afe, alipe gharama na deni la dhambi za ulimwengu huu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Yesu Kristo ndio Mungu, lakini alipokuja katika mwili kuchukua dhambi ya ulimwengu, akafa msalabani, akalipa gharama zote. Kwa ajili ya upendo wake akalipa hiyo gharama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliuonea huruma mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, akaona kwamba kuna mtu, kuna shetani anapata credit kwamba hawa nimewakamata wote, lakini Mungu alituumba ili tumtumikie. Akaona wivu wanadamu anaenda kumtumikia shetani, akasema no, haiwezekani, let me die. Kama shetani anasema ana gharama gani ametumia, kama alipewa haki ya kumiliki ulimwengu wote, ngoja mimi nije nilipe gharama, na gharama nitakayolipa hakuna, no one can pay, no one can incur that cost. Mimi mwenyewe kwa damu yangu mimi nalipa kwa gharama ya damu. Kama wangetakiwa afe kwa ajili ya dhambi zao, mimi nafuta dhambi zao kwa damu yangu mwenyewe ya Mungu mwenyewe, isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na hatia. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye au mnyama ambaye angetolewa kwa damu yake hawezi kutuokoa, ila damu ya Mungu mwenyewe ambaye ni Mungu aliyetoka mbinguni, isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na makosa, ambaye haina hatia, ndio ilimwagika. Ile imelipa gharama zote. Adui hakuwa na nguvu tena, shetani akashindwa kuwa na mahesabu yote aliyotengeneza na gharama zote na malalamiko yote yakamshinda. Kwa sababu kama umesema watu hawa umewamiliki kwa sababu wameingia hatiani, wamejimilikisha kwako, basi mimi nawakomboa, ninakufa mimi badala yao. I will die then for them will be saved. Watawekwa free, watawekwa huru, watakombolewa. Kwa hiyo tukakombolewa kwa namna hiyo, kwa upendo wake akauonyesha upendo wake kwetu kupitia Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ndio Mungu mwenyewe, lakini alikuja kwa mfano wa mwili akatuchagua, hata hivi akafa kwa ajili ya dhambi zetu, tukakombolewa. Hakuna gharama ya mwanadamu iliyotumika hapo, hakuna nguvu ya mwanadamu iliyotumika hapo, hakuna akili ya mwanadamu iliyotumika hapo. Ni kwa neema yake. Wokovu ni kwa neema, ni kwa neema yake. Lazima uelewe hivyo ili ujue pia unapotembea duniani ujue wahurumie watu, uwe na huruma. Usije ukaona wengine wote ambao wanafanya vituko vile ukasema hawa watenda dhambi hawa, siwezi kukaa nao. Wakati wewe unatenda kipindi hicho hujapata neema ya wokovu, wakati unakunywa unalewa huko huko, kwa nini wewe haukutengwa na watu? Haleluya. La pili ni kwamba kupitia imani, si kwa matendo. Wokovu ni kupitia nini? Imani, si kwa matendo. Kwa hiyo imani ni njia inayotuleta kwenye wokovu. Wote tumeamini, na kinachotakiwa hapa, vita ya dunia hii, vita ya dunia hii kati ya mpinga Kristo na Yesu, kati ya mpinga Kristo na Yesu ni kwamba wasielewe, wasiamini. Vita iliyopo katika ulimwengu huu ni kwamba wasipokee imani, wasiamini kwamba Mungu yupo Mungu, wasiamini kwamba Yesu anaokoa. Yeye anajua kwa namna anaweza kusema Yesu sio Mungu, Yesu sio hii, Yesu sio hivi, anampinga. Na mpinga Kristo sio yule anayekataa kwamba Yesu, anayekataa kwamba Yesu sio Mungu nini. Mpinga Kristo sio hivyo. Maana ya kupinga Kristo iko very broad, iko hivi: yoyote anayekataa kwamba Yesu hakuja katika mwili, akuzaliwa na mwanamke na Bikira Maria, akafa msalabani, akazikwa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, tayari ameshampinga Kristo. Na zaidi akifundisha kwamba Yesu alikuwa mwanadamu, hakuwa Mungu, tayari ni mpinga Kristo. Kwa dini yoyote inayekuja inaanzisha kitu kingine ambacho kinakuwa tofauti na ambacho Yesu amesema kwamba mimi nimekufa msalabani. Yesu sio mtume, Yesu ni Mungu. Chochote kinachosema vile tayari wameanzisha kitu kingine cha kumpinga huyu, kupinga andiko lake, kupinga imani yake. Wanaipinga imani ya Kristo halisi, ndio inayokuja mpinga Kristo. Ampingi kwa kukataa, anampinga kwa kuleta imani nyingine inayofanana na hii ya Yesu, alafu watu wakaiamini wakaiacha ya kweli, ndio inaitwa mpinga Kristo. So any religion ambaye inahubiri kinyume na injili ya Yesu, watu wanaifuata, wapinga Kristo. Leo nimekufungua akili uelewe maana mpinga Kristo ni nini. Kinachopingwa ni imani, usiamini. Na ndio maana shetani akikamata watu, hata watu walioko makanisani wanaotafuta miujiza tu, shetani anakamataga akili, anafunga ufahamu, wasielewe, wasiamini kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kupitia imani, sio kwa matendo. Wokovu umekuja kupitia imani, sio matendo. Kwa njia ya imani tunamwamini Yesu na kumtegemea kama mwokozi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatufanyi kazi ili tuokolewe. Hakuna sehemu tunayefanya kazi ili tuokolewe, bali tunaokolewa kwanza, halafu baada ya matendo mema yanafuata baadaye. Na watu wanasema unatenda matendo mema ili uokolewe. No, no, no. Unatenda matendo mema ili uokolewe. Listen carefully. Hatutendi matendo mema ili tuokolewe, bali Yesu akishatuokoa anatarajia matunda mema yatoke kwetu. Ndio matendo mema yanakuja baada ya wokovu. Je, kabla ya wokovu ulikuwa na matendo gani? Ndio maana nasema ni kwa imani. Matendo mema, matunda mema yanapatikanika kwa wale waliookolewa na Mungu. Ni baada ya wokovu, lakini kabla ya wokovu hakuna matendo mema. Kwa hiyo Yesu anataja sasa hivi tutende mema, tuwe nuru, tuwe kielelezo, tuwafundishe watu njia ya kwenda kwa Mungu baada ya kumpokea, kumwamini Yesu, ila sio kabla ya kumwamini Yesu. Ndio maana nasema wokovu sio kwa matendo, ni kwa imani. Kwamba sio kwa matendo, ni kwa imani. Sio kwa sababu tulimwamini, tuliamini kwa matendo yetu mazuri tulimfanya nini? Tulimfanya Yesu akaingia kwenye mioyo yetu. No. Ameingia tukiwa hivyo hivyo na uchafu, kwa neema yake hivyo hivyo. Lakini baada ya kumwamini Yesu anatuhitaji sisi tutende matendo mema baada ya kuingia ndani ya imani yake, sio kabla. Ila sasa tunatenda mema tukiwa ndani yake, tunatenda mema. Kwa alitenda mema tangu mwanzo. Tunaendelea tena kwenye mstari huo, tunaendelea kusoma. Matendo mema ni matunda ya wokovu, sio chimbuko la wokovu, sio mianzo ya wokovu. Matendo mema ni matunda ya wokovu. Pointi ya tatu ambayo tunaweza kaangalia, sio juhudi zetu. Wokovu sio juhudi za mtu. Biblia imesema pale, naomba urudie mstari.
Waefeso sura 2:8 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Haleluya. Kuna neema, kuna njia ya imani, alafu anayesema sio kwa juhudi, maana yake soma mstari tena hapo.
Waefeso 2:8 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ambaye haikutokana na nafsi zenu.
Amen.
Anaposema nafsi zenu anamaanisha sio kwa juhudi za mwanadamu, sio kwa jitihada zetu, haitokani na nafsi zetu. Hatuwezi kusema kwamba nimeokoa maisha yangu, naweza nikajiokoa maisha yangu, mimi nitajiokoa maisha yangu. No, haiwezekani, kwa sababu nafsi ya mwanadamu haiwezi kumuokoa mwanadamu mwenyewe. Mungu ndiye anayetuchukua hatua ya kwanza, sawa, eh? Aliyechukua hatua ya kwanza kutupenda. Kwa kutupenda sisi akatusamehe na kutupa uzima wa milele. Mungu alichukua hatua ya kwanza kutupenda, akatusamehe dhambi, akatupa uzima wa milele. Haleluya. Hapa ndipo unyofu wa moyo unahitajika sana, ili kujua neema imemiminwa juu yetu, sio nafsi zetu. Kuna aliyelipa gharama. Kuna gharama ambayo tungetakiwa tulipe, ndio maana shetani alidai hiyo fidia, akaja akailipa Yesu. Sababu nafsi yetu, gharama yetu, hata tungeilipa bado sisi ndio tuliokuwa mateka, tuliokubali wenyewe, tuliosaini wenyewe. Ya, lazima mwingine atokee mbali ambaye anaweza akaja akalipa ile gharama. Akasema, kwa nini unadai hawa watu kiasi gani? Akasema, ninadai kwa sababu wamekuwa sehemu yangu, wamenikubali mimi, wamemkaribisha shetani maana yake. Lakini Yesu anasema nipo tayari kulipa. Kulipa ni nini unalipa? Kwa kuwa wametenda dhambi wanastahili wafe, kwa sababu wameniamini mimi shetani, na mimi kazi yangu ni kuua. Wameshatenda dhambi, nimewafarakanisha na Mungu. Kwa hiyo anachosema sasa, kwa kuwa nimewafarakanisha na Mungu, wanabidi wafe. Yesu anasema gharama gani wanalipa? Anasema hukumu ya watu ni kifo, gharama zao hizi ni kifo, kwa sababu wamemwamini, wamemfarakanisha Mungu. Yesu anasema kama ni kifo nitalipa mimi. Shetani akiwa anashangaa analipaje? Hajui Yesu anailipaje. Wewe unafikiri shetani alikuwa anajua Yesu analipaje ile gharama? Alikuwa hajui, alipigwa chenga. Angekuwa anajua Yesu anailipaje ile gharama, kwamba ni kwa ajili ya msalaba na kifo, ni kifo, ni kwamba kuna watu wanakuja kuwakomboa, angezuilia Yesu asife, asingempeleka msalabani. Na ieleweke kwamba hata kwenda msalabani, Yesu anasema yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe ndo alijipeleka msalabani. Anasema hakuna mtu aliyotoa uhai wake, yeye mwenyewe.
Mwenyewe ndio alitoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemlazimisha Yesu kwenda msalabani. Shetani angejua kwa njia hii huyu jamaa anaenda kufa msalabani, anapoenda kufa msalabani ndio anakomboa ulimwengu, angezuilia msalaba, angemuondoa na Yuda Iskariote katikati ya Yesu asimsaliti Yesu. Angejua kabisa ameshindwa, kwa kuwa Biblia inasema alijinyenyekeza kama kondoo aendaye machinjioni, akajinyenyekeza, akaona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kufanana nacho, akaacha kila kitu, akaacha utukufu wake mbinguni na kila kitu, akajishusha sana. Akati anajishusha sana, adui anaona kwamba nimepata, kumbe amepigwa chenga ya macho. I'm telling you, wanafikiri shetani kwa jinsi ambavyo na strategy zake alizonazo, angejua Yesu kwamba kufa msalabani kwa Yesu ndio watu wanakombolewa. Hujua kwamba ilifichwa njia ya msalaba, imefichwa sana. Nyinyi mnafikiri kirahisi tu, ilifichwa. Angejua ya kwamba kupitia msalaba wanakombolewa hawa watu na nyang'anywa mateka yote, nimeshindwa, asingekubali Yesu aende msalabani. Lakini kupitia msalaba akafikiri kwamba kwa kuwa anaenda kufa ndio moja kwa moja ulimwengu, yani nimewamaliza, na huyo aliyomtuma aliyekuja mwenyewe kuja kuwakomboa naye nimemmaliza. Anafikiri ndio anamaliza, kumbe ndio amekamatika yeye. Na ieleweke kwamba Yesu hakuishia tu kufa kaburini. Akiwa kaburini baada ya kufa siku tatu, Biblia inasema alishuka kuzimu. Kuna funguo alizonazo shetani, alienda kumnyang'anya mamlaka zote. Siku tatu kule kuzimu kulikuwa na vita inaendelea. Mfano alikuwa anaendelea, akazichukua zile funguo ambayo anasema yeye mwenye funguo za Daudi, ambaye anamtaja Yesu ndio mwenye funguo za nini? Za Daudi, ambaye Daudi alikarimiwa neema ya Mungu kupigana vita vyote na akavishinda mamlaka zote. Kwa hiyo yeye mwenye funguo za Daudi akaenda akazichukua zile funguo, akamnyang'anya adui zile funguo kuzimu. Siku tatu anapigana kwenye tumbo la nchi. Ukujua kwamba nilipita msalabani kwa ajili, nimepita msalabani. Hii ni ishara ya kupita msalabani kwa ajili hii, ili nije. Hii ni njia ya kunipitisha mimi nije kuzimu nikunyang'anye funguo. Na ueleweke kwamba kwenye ulimwengu wa roho, ukitaka kupita kwenye ulimwengu wa roho vizuri, yeye alikufa ndio apite kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa nimekunyang'anya, nimeshuka kuzimu. Nyinyi mnachukulia kirahisi. Alichengwa hapa, hakujua. Kwa nafikiri nikiweza kumuua na mmaliza. Kabla ya misingi ya ulimwengu, Yesu alikuwa ameshakufa kwenye moyo wa Mungu. Amesha sacrifice. He was a sacrifice. Kwa hiyo alivyokuja tayari alishamshinda. Kwa hiyo hapa adui alichengwa sana, alipigwa changa la macho, hajui kinachoendelea. Nafikiri kwamba atakufa msalabani na mmaliza kila kitu. Ah, my dear friend, kumbe hapa amedanganya. Anaruhusu njia ya mtu kwenda kuzimu, kumbe anaenda kuuawa mwenyewe. Ndio enzi yake imeisha. Haleluya. Kielewe revelation na wewe maisha yako yanakuwa mepesi, kwa sababu unajua Mungu alishamaliza kila kitu. Yesu alishamaliza kila kitu. Kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu, Yesu alikufa msalabani. Na kama alikufa msalabani, maana yake ushindi wangu uko msalabani. Ushindi wangu ulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo shetani hana kitu kwangu. Atapiga kelele, atakuletea vikwazo, atafanya hapa na pale, atafanya hapa. Lakini ukiwa unaelewa hivyo, hawezi kukushinda. Utaishi maisha ya ushindi. Sio kama mapambano hatakuwepo. Mapambano yatakuwepo, lakini unajua hana kitu, nimemshinda. Kwa kuwa aliye kabla ya misingi ya ulimwengu kuna aliyemshinda. Na kama amemshinda, mimi nimemwamini. Kupitia yeye na mimi nimemshinda. Nataka niandike pointi nyingine, inasema hivi, namba 4, wokovu ni zawadi, ni zawadi ya Mungu isiyolipiwa. Wokovu ni zawadi. Tuelewe karama ni zawadi, sawa? Ni kipawa cha Mungu wala sio kwa matendo. Wokovu sio kitu cha kununua, sio cheti cha kuhitimu sehemu fulani, sio tuzo kwa ulichokitenda, sio tuzo ya matendo mema yako, sio cheti cha kugraduate kwako. Haleluya. Ni zawadi ya bure inayotoka kwa Mungu, kama zawadi nyingine yoyote ile tunazohitaji na kupokea kwa mikono yetu ambazo hukutarajia. Ndivyo wokovu ulivyokuja. Nimesema kama zawadi ya aina nyingine yoyote ambayo unaweza ukaletewa ukapewa pasipo kutarajia, ukashangaa tu by surprise, papa zawadi, kuna mtu amekuletea zawadi fulani. Wokovu ni zawadi ya Mungu, ndivyo ulivyokuja kwetu. Wengine tumejikuta tu, familia unajikuta hakuna aliyeokoka, ila wewe tu ndio unalia, ndio umeokolewa, ndio ujue zawadi imekuangukia wewe. Na usiseme ni zawadi imekuangukia, imekuwa zawadi kwa ajili ya ile familia. Wasioelewa sasa. You have become the gift of that family. Wewe ndio zawadi ya hii familia. Ingawa wokovu umekujia kama zawadi, basi ukakufanya wewe kuwa zawadi ya ile familia. Ili familia itambue kuna zawadi imekuja kuna zawadi imekuja kwenye familia, kwenye familia yetu. Kuna zawadi imekuja katikati yetu. Hii zawadi ni mtu fulani. Hii zawadi ni huyu basi. Tumsikilize yeye basi. Hivi unajielewa kwamba ni zawadi kwenye familia yako? Umebeba karama ya Mungu. Kama umebeba karama ya Mungu, wewe ndio zawadi ile familia. Ndio maana Mungu amekufanya kuwa nuru kwenye ile familia. Mbingu ifanye chochote kinachofanyika, mbingu inakuangalia kwenye ile familia. Chochote kinachokuja kwenye ile familia unaangaliwa wewe. Ndio uone ukisoma kitabu cha Mwanzo, maisha ya Ibrahim. Wakati Mungu anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, wale malaika walisema inawezekanaje tukapita hapa tukamficha rafiki yetu tunachoenda kufanya humo? Walikuwa wanapita zao, wakamkuta Ibrahim amekaa barabarani. Wakasema inawezekanaje tumfiche rafiki yetu tunaenda kufanya mambo haya alafu rafiki yetu? Wakasema ngoja tumwambie. Wakamwambia Ibrahim. Lakini Ibrahim alivyoambiwa alihangaika sana. Je, Mungu akiwepo 50 wanaokupenda wewe utafanyaje? Mungu akamwambia hakika sitaangamiza. Akashuka mpaka alipofika sehemu akagundua kwamba fika ile idadi ya ndugu zake anaowafahamu, Mungu akaangamiza. Lakini hapa ni rafiki wa Mungu anaongea. Yesu anasema mimi siwaiti tena watumwa, ila nawaita rafiki.
Nasikia hicho kitu, anatuita sisi rafiki. Kwa hiyo jambo lolote linalotokea kwenye familia, Yesu ni rahisi kutushirikia sisi, Mungu ni rahisi kutushirikisha sisi kwa sababu anajua kuna marafiki zake. Hapo mwanzo tulikuwa tumefarakana, hatukuwa pamoja na yeye, tulikuwa wawili, sio mmoja tena. Lakini sasa kama ni marafiki, maana yake marafiki mnashare vitu, marafiki ni mnashare, mna common character, mnafanana hata kimtazamo. Kwa hiyo sasa hatuiti tena adui, anatuita rafiki. Sisi ni rafiki zake. Hawezi kuingia kwenye familia, anataka kupiga hukumu ya Mungu inakuja kwenye familia, wewe usiujue. Utajua tu, na ukijua unaenda kumwambia, unapatana naye, ukipatana unaokoa familia nzima, unafunika familia nzima. Kuna nuru imewekwa ndani ya familia, ndio wokovu huo. Ndio maana Mungu aliplani kwamba ili ufalme wake uenee kila mahali, inabidi achukue kila sehemu. Akishakombolewa akapande sehemu kama mbegu. Hiyo ni mbegu kwa ajili ya mema ya Mungu. Kwa neema tumeokolewa. Kipawa cha neema hii au zawadi hii hatuipokee kwa mikono ya mwanadamu, tunaipokea kwa mikono ya imani. Kipawa cha neema hii hatuipokee kwa mikono ya mwanadamu, ila tunapokea, mikono yetu ni imani. Tunaipokea kwa neema, kwa mikono ya imani. Imani ndio tunapokea wokovu. Kuamini Mungu yupo, Mungu anaokoa, Mungu anajua maisha yetu. Tukishajua hivi, changamoto yetu tunayokutana nayo, lazima cha kwanza tu appreciate Lord love us. Mungu anatupenda. Changamoto yetu tunayokutana nayo kwenye maisha, lazima turudi mwambie Mungu, nakuja, najua kabisa unatupenda sana na unanipenda sana, ndio maana umeniokoa mimi. Na kwa kuwa umeniokoa kwa neema yako, najua kabisa haukuja kwa ajili ya kuniua, sio kwa ajili ya kuniua. Ungekuwa umekuja kuniua, usingekufa msalabani kwa ajili yangu. Ila ninajua kabisa mpaka hii changamoto ninayopitia ni kwa sababu unanipenda. Basi nipe neema tu niweze kupita. Kwa neema ile ile uliyonitunza nayo, ukaniokoa nayo, ukanihifadhi nayo, naamini neema hii hii inaweza kanitoa nyakati hizi ngumu nilizo nazo. Katika hali nilionayo, kama kuna neema uliifanya nikaokolewa, kama kuna kipawa ulikitoa kipindi kile nikaokolewa bure pasipo gharama yoyote, ninaamini hata leo katika hali ngumu nilionayo iko neema ya kuniokoa. Basi kama sio ya kuniokoa, iko nguvu, iko neema ya kunisustain niweze kuishi salama, niweze kuvuka hatua hizi ngumu. Pala hutamlaumu Mungu saa hiyo, utafurahia kwamba njia unayepitia na atakutumia neema. Haleluya. Point namba 5. Kwa haya yote tuliyosikia, basi hatuna cha kujisifu, majivuno, hatuna cha kujisifu mbele za Mungu. Mtu awaye yote na asije akajisifu. Hakuna anayeweza kusema mimi ni bora kuliko yule, na neema kuliko yule, mimi ni mzuri kuliko yule, mimi nimefanya hivi kuliko yule. Tuelewe kwamba hata tofauti zetu za vipawa, za kung'ang'amua mambo, za kuwa na akili perception zile za kujua mambo kwa upana na asiyejua mambo mengine kwa upana, ni kwa neema pia. Na ujue kwamba Mungu anapendezwa na difference zetu. Ili ajulikane Mungu, ndio maana haeleweki, hafahamiki, sio mrahisi unavyofikiri, sio kama mwanadamu. Amesema yeye ni sura na mfano wetu. Kwa hiyo unapoona sura ya mwenzako pale ile na hii hapa zinatofautiana, Mungu wetu ndivyo alivyo tofauti, na anafurahia tofauti zetu. Kupitia tofauti zetu anatukuzwa. Unapomuona yule ana uwezo fulani ukamsifia ukasema Mungu huyu ana nguvu hizi, huyu ana hivi, pale unamsifu Mungu, pale unamtukuza Mungu. Mungu alivyomfanya huyu aliye dhaifu na ajione kwamba ana nguvu kutoka kwa Mungu. Asieje mtu akajivuna katika maisha yake yote, kwa sababu vyote vimefanywa kwa ajili yake na ametufanya anavyotaka. Kama umeumbwa na akili ni kwa neema ya Mungu. Tujue kuna neema ya Mungu imetufanya hata hivi tulivyo. There is grace. Hallelujah.
Amen.
Point namba hii namalizia hivi, tuwe wanyenyekevu, tujue ni kwa neema na tusiache kushirikisha wengine, kwa sababu ni neema hii. Tusipowaambia ukweli, kwa sababu wewe uliambiwa ukaelewa ukaamini, neema ikakuangukia. Waambie na wengine ili waelewe na waamini. Usiifiche mfukoni neema. Neema inawekwa mahali pa juu, kila mmoja aione. Waambie na wengine. Ndio maana kwa njia ya injili ya Yesu Kristo tunawashuhudia wengine. Naambia Yesu anakupenda, Yesu ni mzuri. Wakiamini, kwa sababu tunapokea wokovu kwa njia ya imani, wakiamini tayari watapokea ile zawadi, pawa cha imani, pawa cha wokovu kupitia njia ya imani, kupitia imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale Yesu atahusika, ataingia kwenye maisha yao, nao wataangukiwa na neema. Haleluya. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo amelibeba nani? Wewe na mimi ambao umepata neema hiyo. Uwashirikishe wengine, usiwafiche wengine hiyo neema uliyoibeba, ili nao wasikie. Wakiipokea kwa imani, wakikusikiliza, imani ikaingia ndani yao, wamepata wokovu. Na wakikiri kwenye kinywa chao, wokovu umeingia nyumbani mwao. Kuna mtu ananielewa hapo, wana wa Mungu? Kwa hiyo vitu vya msingi vya kujua, pointi namba 1 ni kwamba neema ya Mungu, wokovu ni zawadi tunayo tusiyostahili, sio tuliopewa tusiyostahili. Ni upendo wa Mungu, sio usio na masharti. Cha kwanza hicho. Cha pili, imani kwa Kristo Yesu ni njia pekee ya kupokea wokovu, sio kwa akili wala kwa dini wala kwa juhudi za mtu binafsi. Imani ndio njia pekee, njia ya kupokea wokovu, njia ya kupokea ile zawadi ni imani. Haleluya.
Amen.
Sio dini, sio akili, sio juhudi, ni imani. Pointi nyingine ni kwamba Matendo mema hayawezi kumwokoa mtu, sio kwa matendo, matendo mema hayawezi kumwokoa mtu, sawa eh? Wokovu haupatikaniki kwa juhudi za binadamu, za kibinadamu, la sivyo ulimwengu mzima ungejiokoa. Wenye hela wangeenda mbinguni, wasingekuwa na chochote wangebaki duniani wote. Ni zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu inatolewa kwa yoyote atakayemwamini Yesu Kristo. Hii zawadi usifungie mikononi mwako, shirikisha, waambie na wengine na wengine na wengine. Biblia inasema tusijisifu kwa lolote, wote tu sawa mbele za Mungu, na hii inatufundisha unyenyekevu mkubwa sana. Tusijisifu kwa lolote, wote tu sawa mbele za Mungu, hakuna wa kujisifia. Unaona mwenzako yuko hivi, mstiri pale. Unajua Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini maana yake Mungu hatatoka duniani aje msaidie mwanadamu. Yule unapomuona huyu amepungukiwa hiki, msitiri wewe, ndio sehemu ya Mungu kumstiri, kwa sababu kama umeona, kama Mungu amefungua macho yako umeona, wewe ndio kumstiri aibu ile ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.